E bwana, sio kwa chuki, ila nataka niongee na Marioo, niongee na fan base kubwa ya Marioo. Marioo, unatakiwa ujifunze. Umekuwa ukijitoa sana kwa baadhi ya wasanii kwenye kazi zao, umekuwa ukijitoa sana kwa washikaji ambao wanakuwa na event zao, wana release single zao, umekuwa ukisupport sana. Ni wakati wa sasa hivi wewe Marioo kujitathmini. Hakuna mtu aliyofanikiwa kwa kubeba lundo la watu katika maisha yake, hakuna. Kwa hiyo lazima ubebe wale ambao wanakusupport, nenda nao. Wale ambao hawakusupport, imefika hatua sasa, nyoosha mkono juu, waambie asante kwa kuwa pamoja. Tunajua una nyimbo umetengeneza na Mwambino, mwaka wa 7 inaenda nyimbo haitoki. Kila siku ukikaa kwenye majukwaa ukienda kumsupport, amekuwa akitoa kama kionjo. Watu tunasikiliza lakini nyimbo haitoki. Kwa hiyo ni wakati wako sasa wa kujiongeza. Sisemi tu kwa Mwambino, kwa yote ambao unaona hakusupport, ni wakati wa wewe sasa kujiengua, kuweza kuwakumbatia wale ambao wanakusupport. Utakuja kunishukuru siku moja. Yuko mwandishi mmoja wa kitabu anaitwa Richard Burton, aliwahi kusema never accept what is not accepted. Never accept. Kiko ni kitabu kimeandikwa, kinaitwa Never Accept What Is Never Accepted. Sikumbuki kitabu kwenye peji ya ngapi, lakini ukitafuta hichi kitabu kimeandikwa na Richard Burton, Never Accept What Is Not Accepted. Usikubali kile kitu ambacho hakikubaliki. Nenda kwenye peji kama 47, 48. Ukisoma hicho kitabu utajifunza kitu. Ingia online utakipata, utajifunza kitu. Namna gani utaweza kufanikiwa. Call me DC Mwijaku Expensive Life. Ni ushauri wangu kwako Mwambino, ushauri wangu kwako Marioo. Hala!